Hapa panaitwa Uchumi Zone, karibu sana. Malkia wa nguvu mwaka 2017 Mwanaidi Mayowela amezidi kuonyesha mfano baada tu ya kufanikiwa kufungua banda maalum la bidhaa za Kitanzania katika viwanja vya biashara vya kimataifa vya Saba Saba.
Miezi kadhaa iliyopita, Mwanaidi Mayowela alikuwa ni mjasiriamali wa kawaida aliyefurukuta huku na huko kuhakikisha anajikwamua kiuchumi licha ya hali ya ulemavu aliyokuwa nayo na kupelekea kampuni ya Clouds Media Group kumtunuku tuzo ya heshima ya umalkia wa nguvu. Miezi kadhaa sasa imepita tangu Mwanaidi alipotunukiwa tuzo hiyo, na sasa jitihada zake zinaonekana kuzaa matunda baada ya kufungua banda la maonyesho katika viwanja vya Sabasaba yanakofanyika maonyesho ya biashara ya kimataifa.
Mwaka huu nimeshiriki maonyesho ya Sabasaba. Kwa kweli nimefarijika katika nafsi yangu. Nilikuwa sijategemea kwamba nitaweza kushiriki na wenzangu, ila mwaka huu nimeshiriki.
Mwanaidi akiwa na kundi lake la Beyond Borders Business Woman kwa sasa wanatengeneza bidhaa mbalimbali za Kitanzania, mafunzo yanayosimamiwa na mjasiriamali Merina Sheisa.
Kundi letu inaitwa Beyond the Border, na tulivyomwona Malkia tukasema huyu anatufaa ili kwa ajili ya kumboost. Yaani kundi letu liko pamoja kwa ajili tunashikana mikono kama wanawake. Kama mimi nawafundisha wanawake wenzangu, then tunaungana tunakuja kufanya kama hivi biashara. Naomba na wengine waamke kama alivyoamka Malkia. Yani kwa kweli Malkia nilitoka siku ile mlivyomtangaza, kwa kweli nilipenda, ndio maana akanitafuta kama mwalimu ili niweze kumfundisha hivi vitu.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kikundi hicho cha ujasiriamali Tabitha Mkude anaelezea siri ya mafanikio ya kundi hilo.
Siri ya mafanikio ni kujituma. Tuliona tumekaa wanawake wengi tumelalamika, especially after baada ya huu awamu ya tano, kila mtu analalamika hali ngumu, hali ngumu. Lakini baadaye tukaamua tuje na wazo la kuwezeshana. Mitaji imekuwa ni changamoto. Kwa hiyo tulivyoanzisha Beyond Borders tuliamua kwamba tuwe tunawezeshana kushikana mikono. Mwenye biashara asio na biashara, tunawezeshana mitaji, then tunafanya biashara.